Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mal'a al-wujudi biwujudihi 'adla hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati at-tauhid. Ikhwata al-iman, nichukue fursa hii kukuhusieni tena kwa mara ya pili, nami kuihusia nafsi yangu dhaifu nyonge iliyochoka katika masala mazima ya kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyokwisha kuelezwa, hotuba yetu ya leo itakuwa ni fupi na ndio taratibu nzuri, na Mustafa sallallahu alaihi wasallam alishawahi kusema kasratul khutba wa tulul kunut, khutba kuwa fupi mno na sala kuwa ndefu ni alama ya mtu ambaye ameshiba fikihi vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe kama khutba za Mtume Muhammad, fupi lakini na sala zake zilikuwa ni ndefu sana. Leo tutasoma kuhusiana na sifa tano za mume bora. Kibarul ulama wamechunguza mambo mengi sana na wamegundua mambo mengi, na wanasema laqad iktashafna fil islamina alazima. Mnajua Uislamu wetu mtukufu umetufundisha kila kitu, hakuna kitu ambacho Uislamu haujaweka wazi. Islamina alazima allamana kaifa nanam wa kaifa nastayqidh. Uislamu ulitufundisha tunalala vipi na hata tukiamka tunaamka vipi. Bal allamana kaifa nadkhulu alhammam wa kaifa nakhruju minha. Pia Uislamu umetuonesha toilet tunaenda vipi kujisaidia na tunarudi vipi, na sheria zake zote Uislamu ni nzuri. Wa kulla sharai lislamu fiha khairun wa salahu lilinsan wa ya'muru lislamu an yakuna sababan lilmahabbati wal alif. Kila sheria ya Kiislamu hutizama maslaha na mafsada, na kila sheria ya Kiislamu ni kumtukuza na kumkirimu mwanadamu. Kwa hiyo wanasema hivi, hawa wanawake hawa wametofautiana sifa ambazo wanazipenda kwa wanaume. Maneno yanasema, ukimuonesha mke wako mapenzi utapata kila kitu kutoka kwake, na mapenzi hayaji hivi hivi, lazima uyaoteshe. Izra'il hubbu tahsudul hubbu, panda mapenzi utayavuna mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila mara anaotesha mapenzi kwa sahaba zake, kwa jamaa zake, mpaka ikafikia stage wanampenda sana Mtume Muhammad, na uongozi wake akawa kana yamzah, mpaka Mtume mara nyingine anachukua utani. Kwa hiyo utani ni sehemu ya sunna, na wao wakimlipa utani unaolingamana na heshima yake Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu alishamueleza Mtume, lau kunta, yani ya rate ungekuwa mkali, mgumu, katili, la mfadhu min haulik, wote wangekukimbia, usingepata hata mtu mmoja. Lakini umekuwa flexible kwao, unaamiliana nao. Rasulu alikuwa layina min harir, akifanya utani na watoto wadogo, akifanya mzaha na ahli zake. Kila mmoja alikuwa na njia ya kuchuma moyo wake, na kila kinachosababisha mapenzi Rasulullah alikuwa akituambia. Na Mtume mara nyingine anamwamsha mtu roho yake, anamwambia nakupenda. Siku moja anamuona Abu Dhari, ambia ya Aba Dhar uhibbuka fillah, ewe Aba Dhar, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Aba Dhari akashangaa, Mtume unanipenda mimi? Hadha min indika au min indillah, kheri zote unaniambia hizi? Ambia ndio nakupenda. Nafurahi sana kupendwa na wewe ya Rasulullah.
Ahabbaka Allahu alladhi ahabbabtani ilayhi, na wewe akupende yule ambaye umenipenda kwa ajili yake. Kisha baada ya hapo Mtume anampa risala. Kimaliza kusali Abu Dhar sema Allahumma a'inni ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Ilikuwa tu moja kwa moja amwambie fanya uradi huu, lakini kwanza Mtume alianza kuuchuma moyo wake. Na sisi hawa wake zetu hawa mpaka wakatoka kwao mpaka wakaja kwetu wanatafuta mapenzi. Mapenzi tu Waislamu, na mapenzi ni jambo kubwa. Mapenzi hata Mwenyezi Mungu anayamisi, anayapenda. Waman yartadid an dinihi, Allah katangaza mkitoka katika dini mkaiacha dini Waislamu mkamsusia Mwenyezi Mungu dini yake, ataleta watu wengine. Sio kuja kuswali peke yake, kufunga, haya watafanya, lakini ishu kubwa watampenda Mwenyezi Mungu na yeye awapende. Mapenzi tu. Mapenzi ni baraka, mapenzi ni jambo kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam daiman alikuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, alikuwa muda wote mkunjufu wa uso, mwenye kutabasamu. Sasa leo tutapata mbegu tano hizi za wake zetu, na haya mambo wallahi, nikiwa katika makama ya Mtume Muhammad, najua ushadaiwa talaka sana, si talaka hilo dogo, mshapigana tena mbele ya watoto na kila siku mmeudhiana, pengine Ijumaa ya leo mmekuja mmenuniana. Sasa leo tutapata funguo, tutakuwa na mafatih, funguo ambazo kila mwanaume akimpelekea mke wake leo atakuwa amefungua safhatan jadidatan ba'aha, amefungua ukurasa mpya, na wote tunapenda jambo kama hili. Wanawazuoni wamekaa wakazifikiri wakazitengeneza sifa kama hizi, wakasema hivi: wanawake wametofautiana sifa wanazozipenda kwa wanaume. Kuna mwingine anampenda mwanaume mrefu, mwingine anampenda mwanaume mfupi, mwingine anampenda mwanaume mweusi. Lakini hizi sifa tano mukhammasa, hizi tano hizi kila mwanamke anazipenda. Mke wangu anazipenda, mke wako anazipenda, shemeji yetu anazipenda. Humpi tatizo, hupandi mapenzi kutoka kwake. Wanawake ni mapenzi tu, si kitu chengine chochote. Jamani Waislamu wa baba, najua majukumu yenu. Wengine mmetoka vibaruani, na hata mkimaliza Ijumaa mnakwenda kibaruani. Kwa nini mnakwenda kazini? Mihnatun, masuhulia yenu, ili mkapate kutunza familia zenu. Sasa nakwambieni, kuhudumikia na kupenda shay'aini mutabayinani. Kupenda na kuhudumikia ni vitu viwili tofauti. Hizi ni responsibility tu, haya ni majukumu, lazima ya kugande majukumu haya. Lakini mara ngapi tunahudumikia, tunapata hiki, tunapa hiki na kile, lakini amani haiko nyumbani, hawatupendi, kuna vurugu. Kwa sababu gani? Zinazohitajika ni sifati. Wanasema sifa ya mwanzo wanawake wote wanaipenda. Nizungumze na wababu ambao walioa zamani, kama ulioa zamani, basi hizi sifa hizi ukizisikiliza vizuri utapata faida, na hata kama umeoa zamani na hata kama ndoa yako ya hivi karibuni, utakuwa umepata faida ya Ijumaa, na inshallah kheri. Hata kama unakadiria sasa hivi kuingia ndani ya ndoa, ukiondoka na sifa hizi pia utapata faida ndani yake. Sifa tu Waislamu, hao masahaba wakisifiwa sana ilikuwa ni sifa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jawazi yake, passport yake, alisifiwa sifa tu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi wanasema Qur'ani nzima ilikuja kudadavua sifa zake tu. Wengine wakasema nusu ya Qur'ani imekuja kudadavua sifa za Mtume Muhammad. Na hata watakaoingia peponi sifa Waislamu, na hata wale ambao ndoa zao zitakuwa na amani ni sifa, wala si vipato. Mapenzi ya kweli pale nyumbani kukiishiwa, ile roho ya mapenzi ndio inaongezeka, kwa sababu mwanamke anayependa kweli hawi tension na mali yako. Mwanamke anayekupenda kweli hapendi udaiwe. Mwanamke anayekupenda kweli hayuko makini na mali yako kabisa, yuko makini na muda wako. Kuna vitu anafaidi kupitia wewe, Lakini ukiona mke wako kila siku mahesabu mengi, ona kazi zako zimeyumba, naona hatupati siku hizi, ujue hakuna mapenzi hapo. Bali wallahi, nyumba iliyofanikiwa mapenzi, kadri unavyozidi kuishiwa, ile roho ya mapenzi ndio inazidi kupanda juu kabisa. Nani star katika wanawake kama Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Sayyida Fatima walipatwa na ufukara nyumbani mpaka njaa ikamuuma, macho yakaingia ndani. Binti wa Kikuraishi katulia, mapenzi na Sayyidina Ali yameshikamana kisawasawa. Binti wa hali ya juu, binti wa Kiarabu, binti wa Kikuraishi, binti wa Mtume Muhammad. Hakuathirika. Unajua kabila ulooa anakupelekesha utafikiri ndio mwanamke peke yake duniani, so hakuna mapenzi ndani yake. Chukua sifa hizi. Wanawachuoni wanasema sifa ya mwanzo ala rasihim, sifa ya mwanzo ambayo wanawake wanapenda mwanaume awe nayo ni sifa ya latifun. Latifun, hata Mwenyezi Mungu sifa hii anayo, inna Allaha latifun ala ibadihi. Latifun wa atifun, wanampenda mwanaume romantic, wanampenda mwanaume mcheshi, wanampenda mwanaume anayeficha makucha yake. Mwanaume romantic hawezi kurudi nyumbani mikono mitupu. Mwanamke romantic, mwanaume romantic ana zile sifa zilizotajwa katika hadithi. Sifa ya mwanzo, tahadu, peaneni zawadi. Mwanaume romantic, sifa ya mwanzo, akiondoka hivi sasa nyumbani, atafuta machungwa pale, atafuta pete pale, atafuta bangili pale, yani anaona kama haramu kurudi mikono mitupu nyumbani, atafuta zawadi. Waislamu, zawadi inafungua moyo. Hivi sasa hapa msikitini ukimwazima mtu 100,000 akakuazima utamshukuru, lakini akakupa 10,000 tu bila kumwazima, bila ya masharti ya kurejesha, amekutunuku akakupa, utamheshimu na humsahau, kwa sababu hii ni zawadi, haina masharti ya kurudisha. Itakuwa ina thamani japo 1000 kuliko ile 100,000 ambayo umekopa. Wala huwezi kumshukuru sana, amenikopesha. Kwa hiyo zawadi ni kitu ambacho kinafungua moyo. Kwa hiyo mwanaume romantic, jambo la mwanzo anakuwa na zawadi, anakuwa romantic. Mwanaume romantic anajali. La mwanzo kabisa zawadi. La pili kabisa ana upendo. Upendo wake anatakadimisha salamu akirudi nyumbani. Kwa hiyo jambo la mwanzo wanawake wanaolipenda katika ndoa ni mwanaume kuwa romantic, mwanaume kuwa mpole, mcheshi, mwanaume ambaye zile hasira anaficha ficha, muda wote anaonesha smile na kutabasamu, anatoa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Kwa lugha nyingine, hana gubu, si mkali mkali, si kama askari nyumbani, si kama mwanajeshi nyumbani. Akirudi tu alikuwa akicheka akitabasamu, ashakaribia nyumba yake, kishabadilisha uso tayari, kanuna tu muda wote, hakuna hata sababu. Mwanaume hanuni, kununa waachie wanawake. Ndugu yangu Muislamu, romantic ni namba moja. Wanasema sifa ya pili wanawake wanapenda sana ni mwanaume karimun sakhiyun, mwanaume mkarimu, mwanaume mkarimu, ajwada nas, mwanaume ambaye hampimii pimii sana mke wake, mara nyingine anampa kwa surprise bila kumuomba. Si kwamba mwanamke ukifika pale nyumbani, leo tunapika nini Ijumaa? Leo tutapika biriani, sawa, hela ya pilipili hii hapa, hii hapa itakuwa ndimu, hii 500 chenchi ni ikute. Hampimii mpimii. Wanawake wote wanampenda mwanaume anayetoa. Ndio maana wale ambao hawajaolewa wanatolewa katika majumba kufanya ufuska kwa sababu wanamtafuta mwanaume anayehonga. Na unamkuta mwanamke, kwa sababu ni sifa yao kupewa, anapenda mkarimu, mwili wake kaugawa una wanaume sita. Yuko anayetoa kutengeneza nywele tu, yuko wa nguo tu, yuko wa vocha tu. Ndio maana leo ukiongea na mwanamke tu, salamu alaykum, vipi hali? Mimi nitakuoa, haya siku mbili naomba unitumie vocha. Yaani wamekaa kupewa pewa tu. Je, mke wako amuombe nani? Wanawake wanampenda mwanaume mkarimu, ndugu yangu Muislamu, mkarimu. Wanampenda mwanaume mkarimu.
Hii ni sifa ya pili. Lakini sifa ya tatu, wanawake wanampenda mwanaume nadhifun, wanampenda mwanaume nadhifun, mwanaume msafi kabisa. Wanawake hawampendi mwanaume mchafu, wanampenda mwanaume msafi. Na Uislamu ndio ulituambia hivyo, bunya lislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake aliyopokea Tabrani anasema, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun, au kama kala alayhi salatu wassalam, haingii peponi pia mtu mchafu. Mwanamke anampenda mwanaume nadhifu ambaye japokuwa kashakuwa mtu mzima mzee, ndevu zake basi akaziweka angalau hina kidogo, kama Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq alikuwa tawil al-kama gharatu ainihi, alikuwa ni msafi Sayyidina Abu Bakar, mpaka kwa hela zake akatia ndevu zake hina, alikuwa anapendeza, alikuwa anapendeza. Wanawake wanampenda mwanaume anayejiweka, angalau hata akimhagi mke wake, akimkumbatia, mke wangu njoo nikukumbatie, basi angalau wanaona pete pete nzuri mikononi, alafu kwenye ukola wa shati wa mume wake anasikia perfume zinanukia. Na hii ndio ilikuwa sifa ya Mtume Muhammad. Ndugu yangu Muislamu, hata kama unauza samaki ni kazi nzuri, si lazima wote tukijue. Ukishatoka pale samakini na vumba lile, eti unaenda nyumbani, enda kuoga nyumbani. Acha hizo brother, hizo wanawake hawapendi kitu kama hichi. Unauza mkato kujue wote, upo gereji, mbona wote tumepitia kule. Usafi ni jambo la umuhimu. Na mwanamke akimwambia mume wake, mume wangu bwana, kapige mswaki, ugomvi. Unaitaka talaka eh? Unataka kuachwa, hutaki kuachwa. Vitu kama hivi Saida Aisha anasema katika hadithi aliyoisimulia, asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake akiingia nyumbani kwangu, yula misuli, akinibusu midomo ile anaikamata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini awalu shay'in, cha mwanzo anachoanza nacho alikuwa anaanza kupiga mswaki. Mtume alikuwa havuti sigara wala kula ugoro, meno yake yalikuwa meupe, alikuwa msafi, nywele zake muda wote utafikiri katoka bafuni Rasulullah. Mimi na wewe sasa tumegombana na kichana, hizo ndevu kama pembe za mbuzi, moja imeenda huku nyingine huku. La haula wala quwwata illa billah. Nadhifun. Sifa ya tatu, wanawake wanampenda mwanaume msafi. Ukishakuwa romantic. Sifa ya pili, ukawa mkarimu. Sifa ya tatu, ukawa msafi. Sifa ya nne, wanampenda mwanaume sabirun, wanampenda baba ambaye ana subira, mwanaume mstahamilivu. Ili wanawake wanapenda sana. Wanawake walivyo Waislamu wameumbwa wamepinda mbavu zao. Wanawake wana siku zao, ina maana kinyume chake siku zingine si zao. Wakiwa katika siku zao, siku 3 ama 5 ama 7, wanakuwa hawapo sawa. Anaweza akawa katika siku zake anaumwa tumbo kiama mpaka wanasema anaondoka sasa hivi. Huyu atakuwa sawa? Huyu hawezi kuwa sawa. Che au B anaweza akawa katika siku zake mwanamke huyu akapata homa, muda wote anatokwa na damu, muda wote yuko na homa, muda wote anakuwa kisirani, mpaka wanachuoni wanasema akiwa katika siku zake mwanamke pia ana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Kitu kidogo tu anakasirika mapema, anaelewa vitu vibaya. Unaweza ukamtania tu tayari ushaanza ugomvi. Ina maana wana mapungufu vyovyote walivyo. Lakini mwanaume yeye Allah alivyomuumba yuko normal, siku zote yuko sawa, siku zote ni zake. Hana Jumamosi wala Jumapili, wala hakuna mwanaume atamka sema da, bwana leo nipo katika siku zangu tena siko sawa, nina hasira, najisikia tafrani, najisikia dhiki. Lakini wanawake utasikia yani najisikia kama nilielie tu, ndo Allah kaomba hivyo. Kipindi hichi anaweza akakudai talaka bila sababu, kwa sababu mwanamke si mfasaha kubainisha jambo. Umemkera kidogo, niache, nipe na kitabu changu niondoke sasa hivi. Anadai talaka kwa nguvu, lakini wakati anadai talaka kwa nguvu ni mjamzito tayari. Wakati anadai talaka kwa nguvu ana watoto 6, 7, tena kadhaa kila mwaka. Wewe ndio unafikiria nikimwacha hata kwenda wapi huyu? Sasa huyu mwanamke Hamaanishi kwamba nataka kweli talaka, hapana, ila anakuonesha umenikosea mme wangu, rekebisha ili silipendi. Sasa we mwanaume uliokuwa sawa uwe na subira, sio kidogo taka talaka yako mimi nitakupa, hata mimi mwenyewe nina mapozi, hata mimi mwenyewe najikubali, nitaoa mwingine. Tatu, na kuandikia kabisa, hawampendi mwanaume huyu, wanampenda mwanaume mwenye subira, anayetahamal vile vishindo vya wanawake. Mwanamke awe walia, awe hafifa, awe takia, kivyovyote lazima atakuwa anaonesha ujana jike wake. Kaonesha Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Saida Aisha wakati mwingine alikuwa akimkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana upungufu gani wa dini Saida Aisha? Ufikiri anakaribiwa na maibilisi huyu hata siku moja. Lakini yale maumbile ya kike, mara nyingine anakasirika, mara mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kumwambia, ukikasirika mimi najua na ukifurahi mimi najua. Angalia mambo kama haya. Mpaka akamuuliza Mtume, unajuaje mimi nimekasirika? Ambaye nikikuona unaanza kuwapia miungu mitume wengine, birabbi Isa wa Haruna wa Musa, huwapi birabbi Muhammad, najua wewe ushakasirika. Ambia kweli. Haya, unakasirika nini? Ah, ukianza tu kuniudhi mambo yako. Sasa Mtume ana mambo gani Waislamu? Mambo yapi? Hasa ukianza kutajataja wanawake humezi mate, eti unamtaja Khadija, makanat illa ajuza, sikilikuwa kizee kile, anamdogesha hivyo hivyo, kikongwe yule, shada kufami, mdomo wote mwekundu, pengo tu. Baada ujifakharisha umepata watoto wadogo wabichi kama mimi, we kila saa Khadija Khadija, acha mambo hayo ya Rasulullah. Hili eti nalo limemkera, hili limemuudhi. Ni kwamba wanawake hawako sawa, lakini Mtume alikuwa akifanya subira sallallahu alaihi wasallam. Na wewe mke wako utaka awe kama mwanaume mwenzio, haiwezekani. Mara nyingine ana mapepe tu automatical, anasumbua kweli kweli, huamini. Msubiri aingie kwenye period mke wako. Kitu si cha kukasirika tu, tayari kishaleta mjadala mkubwa. Ukiwa na subira, ukiambia basi mke wangu yaishe, basi mke wangu hakuna tabu. Wallahi, baada ya kitendo hichi, baadaye zile hasira zake zikirudi chini, unamkuta anaanza kukwambia baba fulani, wala mimi sitaki kukuomba talaka, sijui kwa nini nataka kuachika, nichukulie kama mtoto wako. Hichi kitendo hichi sikutaka kukisema Waislamu, lakini wacha nikuambie, mimi naamini hivyo. Mmoja kati ya ahli zangu juzi tu maneno yakamtoka makali tu, kwa hakika ameniudhi. Basi mimi wala sijaona hata kama yupo katika maudhi. Baadaye nikamwambia hebu twende sehemu. Wapi tunaenda? Twende tu pale, kuna Wazanzibari fulani watengeneza urojo pale, tukapata tukafurahi. Nikamwambia turudi zetu nyumbani. Kurudi anaanza kulia, voice kibao, samahani mume wangu nimekosea na nini na nini na nini, bila sababu za msingi tu, kaniwashia moto tu, kanitoa kwenye mudi tu, na mimi nimemfanyia mazuri. Mpaka rafiki yangu mmoja ni shekhe, nampenda kweli kweli, anambia Othman Michael, mimi nina tabia ya ajabu sana. Nikamwambia tabia gani? Mke wangu nikirudi nyumbani anaanza kunibatiza, anaanza kunikasirikia, basi mimi natoka naenda kununua chips mayai. Nikamwambia za nini chips mayai? Hebu kula kwanza. Basi unamkuta wewe naye mambo ndio kesha furahi tayari, lakini wewe ndo umenuna wiki nzima msalimiani. Ela meza hiyo ukitaka pika haya, usipotaka laleni na njaa, huyo ushaondoka zako. Mwanaume mwenye subira. Sifa ya mwisho, wanawake wanampenda mwanaume ambaye wanasema mambo yake, ile shakhsia anaamua mwenyewe. Wanaume wengi wamekosa maamuzi, na haya ni makosa. Ndoa umeoa wewe, lakini ndoa akashikilia mjomba, akashikilia mama, akashikilia shangazi, akashikilia nani? Hapana, subiri kwanza tumsikilize babu anasemaje, subiri kwanza fulani. Na ukipewa ushauri, hasa wale wenye ukewenza, ndio kisha kuambia bi mkubwa lake, basi huyo mdogo hana nafasi. Ndio kisha sema mke wangu nimetoka naye mbali, tumeanza mbali. We maamuzi yako ni yapi? Wanawake wanampenda mwanaume mwenye maamuzi, anayesimama katikati. Mke wako mkubwa yupo mkono wa kulia, mke wako mdogo yupo mkono wako wa kushoto, wote wanakuvuta na kila mmoja ana vitimbi vyake. Sasa we kama baba usivutwe kulia ukamkosa kushoto, hata kama umemuoa juzi. Usifuate kushoto ukamkosa mke mkubwa. Simama katikati kama mwanaume. Usiposimama hivi utafufuliwa umemili upande mmoja, siku ya Kiyama utakwenda motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alimwambia qul li fil islam, mimi nitaka.
Kuoa niwe na mathna na thulatha na rubaa, mimi nitaka nifanye kadha wa kadhaa, hebu niambie ishu katika Uislamu. Fatwa yako sitomuuliza mwingine wala shekhe yoyote. Mtume ambia kul, basi kama utaka uwe Muislamu mzuri sema amantu billah. Kul, sema amantu billah, thumma staqim, kuwa ngangari, kisha uwe na msimamo katika mambo yako, uwe ngangari kama jiwe, simama sawa sawa. Lakini wewe baba, wewe umekosa msimamo. Wanawake wanampenda mwanaume mwenye maamuzi yake. Hata kama unamwacha mke wako, muache kwa maamuzi yako mwenyewe. Watu wengi wamewapa bii wadogo talaka au bii wakubwa talaka, lakini chanzo ni mke mwingine. Haya ni makosa Waislamu, makosa makubwa. Hamtoi zamu za watoto wa watu. Sasa unamwogopa mke wako. Siku moja rafiki yangu ananihadithia, Babi Sheghele, anasema wallahi kuna mtu mmoja alifanya dhulma moja ya hali ya juu. Yuko nabii mdogo anafanya tendo la ndoa, ile wanafanya tendo la ndoa hawajamaliza, bibi mkubwa akapiga simu, uko wapi? Nipo huku. Njoo sasa hivi dakika moja. Na kwa basi kamwacha vile vile bila kumkamilishia haja zake, kaenda kwa bibi mkubwa. Hao wanaume wa sampuli hii ndo wanaosababisha ukewenza kutukanwa. Haiwezekani jambo hili Allah aseme ni zuri, watu walione ni baya. Ingepanga pengine serikali au dola fulani tungesema lina ila, lakini mimi nasema kwa research yangu, ukewenza una utamu ndani yake, na miongoni mwa vitu vinavyosababisha uchumi kupatikana ni ndoa ya wake wengi. Lakini waoaji wako wapi? Kuoa si pesa tu peke yake. Mwanaume mwenye maamuzi anayesimama sawasawa. Wewe ukiona tu umesimuliwa jambo la siri na Sheikh Juma na Sheikh Suleiman, dakika hiyo hiyo umeenda kumwambia mke wako, we si mwanaume mwenye maamuzi ya sawa sawa. Sifa hizi tano zichukue, nenda nazo kwa mke wako. Sifa ya mwanzo kuwa romantic. Sifa ya pili kuwa mkarimu. Sifa ya tatu uwe msafi. Sifa ya nne uwe na subira. Sifa ya tano uwe na maamuzi yako. Sifa ya sita siongezi. Mambo matatu yasikushinde baba, mambo matatu yasikushinde kwa mkeo. La mwanzo, mfuko usikushinde. La pili, mdomo usikushinde. La tatu, kitandani pasikushinde. Mfuko usikushinde, mdomo usikushinde, kitandani pasikushinde. Sifafanui, pengine baada ya sala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azibarikie ndoa zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an istahiyat minhum al-malaikati ar-rahmati muhyi al-layali bi tilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياس والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.